Sote tulikubali, hakuna alikataa. Ile sheria ikapelekwa bungeni, bunge likaikubali ile sheria, baadaye ikapelekwa Baraza la Wawakilishi, Baraza la Wawakilishi likaridhia ile sheria. Sasa nakuulizeni, hizi sitofahamu zinazotolewa za hawataki muungano, maana ndio lugha zilizoanza hizo. Tumetoa nafasi wananchi watoe maoni yao kuhusu muungano wetu. Sababu kubwa ikiwa tuimarishe muungano wetu, sio tuubughudhi au tuvunje muungano wetu. Madhumuni ilikuwa kuimarisha. Isomeni ile sheria, sheria iko wazi, mimi nimesahau kuichukua, lakini sheria namba 8 ya mwaka 2011 sura 83 ya mwaka 2012 yameeleza mambo yote ya msingi ya mjadala na kazi za tume. Uwepo muungano wa Tanzania, la kwanza. Iwepo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la pili. Iwepo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jambo la tatu, na mengine mpaka mwisho. Aliyetoa kauli ya kubadilisha muungano uwe watu wanazungumza. Sasa hayo ndio muone, tumetoa nafasi na tume yetu kazi hiyo kisheria, kila mmoja wetu kasema alotaka, kusikilizwa makundi mbalimbali, mpaka serikali ndio tumetoa maoni yetu, tumetoa viongozi wao, taasisi za dini maoni yake. Baada ya maoni yale, tume yetu imeyakusanya rasimu ya kwanza ya katiba ya Muungano wa Tanzania, sio rasimu ya mwisho, rasimu ya kwanza. Mjadala unaendelea sasa kuanzia kesho kwamba mabaraza ya kujadili rasimu yenyewe hoja zilizopo, hapana, inajadili kwa muda utakaowekwa. Pata hatua nyingine ya tatu, ya rasimu ya pili itatengenezwa na tume, itapelekwa kwenye Bunge la Katiba Tanzania, na watajadili kwa muda utakaopangwa. Bunge la Katiba litakuwa na wajumbe wake, miongoni mwao ni wabunge walioko sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walioko sasa hivi, na wajumbe wengine wataongeza 146 kwa mujibu wa sheria ile. Watazungumza rasimu ya pili itakayopelekwa na tume kutoka mabaraza kutunga mabaraza ya katiba. Itapatikana rasimu ya tatu, ndio sheria ilivyosema ile, itapelekwa kwenu wananchi, mtaletewa rasimu hiyo. Kutakuwa na kura ya maoni, referendum, ili muulizwe wenyewe wananchi sasa, mnaitaka rasimu hiyo, hamuitaki? Ndivyo ilivyokuwa. Sasa hizi ghasia na fujo za leo za nini? Wazanzibari wewe, Wazanzibari nani na wasema Wazanzibari 1,300,000? Wazanzibari watasema wenyewe siku ikifika watapoulizwa. Sasa wana muda wa kutoa maoni sasa hivi kwenye mabaraza ya katiba, baadaye kwenye bunge la katiba, hatimaye kila mmoja wetu atakwenda kupiga kura kwenye sanduku la kura kuikubali au kuikataa katiba. CCM oye! Mie mwenzenu ikamati ya maridhiano kwa sijui, nilikuwa sijui, mimi niko bara makamu wa rais, najua utaratibu uliofanya mpaka nikaelezwa amepatikana maridhiano Zanzibar kwa mazungumzo ya makamu wa kwanza wangu sasa wa Rais Maalim Seif na Rais mstaafu Dr. Karume. Ndio niliyosikia kwamba waliridhiana, nchi ikatulia, na mimi nikakubali kugombania chama changu urais, nikashinda urais, sasa hivi rais. Nikabeba dhima ya kuendeleza amani, umoja na mshikamano uliokabidhiwa, na nitafikisha hiyo mpaka mwisho kwa jitihada zangu zote. Lakini wakanifuata mimi Wazanzibari wenzangu sita. Leo siwataji majina yao. Iko siku maana leo nitasema kidogo, leo nitasema kidogo. Sitaki kusema sana. Siku nitakayosema sana nitataja majina yao. Wakaja wakaomba kuja wao, mmoja wao mkubwa wao akaomba kuja kuniona. Akamwambia katibu wangu ndugu Harun, nataka kuona na Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu huyu ni mtu ndugu namheshimu mpaka leo, namheshimu sana. Akamwambia mwache aje. Akaja. Kuja akaja na watu wengine watano. Na imesadifu wengine mawaziri wangu. Watu wote maarufu na mawaziri wangu na wajua. Wakaribisha. Wakanywa maji, wakaniambia, mzee, sisi tunakukaribisha kwako. Kaambia ahlan wa sahlan, nasemaje? Sisi ndo kamati ya maridhiano tuliofanya kazi kubwa ya maridhiano. Nikamwambia pongezeni. Pongezeni kwa kazi nzuri. Nimesikia hizo habari kwamba kumekuwa na maridhiano na maridhiano yamezaa marekebisho ya katiba ya 10. Alhamdulillah, tumeunda serikali ya kitaifa. Hongereni sana nikwambie. Basi wakasema tupo, nikamwambia vizuri, endeleeni kuwepo. Wakaja mara ya pili. Hivyo hivyo kaniomba yule kiongozi, kaka karibuni. Wakaja kunipongeza na kunipa pole kwa kuzama meli ya Spice Islander. Tukazungumza pale, pole, sawa, kaondoka. Wakaja mara ya tatu. Walipokuja mara ya tatu, sikuwaita vile vile, wameomba wao wenyewe. Kwa nini wakatalie? Ndio wajibu, mimi kiongozi lazima nisikilize kila mtu, lazima nikaribishe kila mtu. Wanakuja wengi sana, wanaojisifu na wasiojisifu. Na mimi hao walikuwa wajisifu ndio nawapenda sana, maana wananchi wa kawaida. Lakini wale jisifu ndio hawa sasa. Wakaniambia wamekuja wana mawazo. Sasa mawazo gani? Tuna mawazo sisi ya kutaka kuzungumzia katika marekebisho ya katiba serikali ya muundo wa mkataba. CCM oye! Nikawaambia si mawazo mabaya, si mawazo mabaya, lakini CCM oye! Subirini, lakini msifanye haraka, ngojeni tume ya kuratibu maoni ije, mwende mkaseme mawazo yenu, kasemeni nyinyi wenyewe. Mimi na Rais Kikwete nikawaambia, nimetoa wito tarehe 12 Januari mwaka 2012, mwaka jana, pale uwanja wa Amani, nikakuombeni yote na Watanzania, ikifika siku tume ikija, katoeni mawazo yenu bila ya woga, bila kuogopa, bila vificho. Nimesema sikusema? Nimesema sikusema? Nikarudia tena siku walioapishwa makamishna pale Ikulu Dar es Salaam, nikasema hivyo hivyo, kila mwananchi aruhusiwe atoe mawazo kwa uwazi, kwa heshima, bila kubughudhiwa, bila ya woga. Na Rais Kikwete akasema hivyo hivyo. Sasa nikawaambia la pili kwamba hayo ni mawazo yenu, si yangu. Mimi na mawazo yangu, kayasemeni wenyewe ya kwenu. Kiongozi yule akaniomba, akaniambia, Mheshimiwa Rais, maana mwanzo walikuwa wanasoma ile kitabu chao, kitabu kikubwa, sijui kimetungwa lini, sijui katunga nani. Wakasema tunakuachia nakala usome. Nikasema nipeni nayo ile nakala, nipeni. Wakatuambia, Mheshimiwa Rais, sisi tunakutegemea wewe.
Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hayawezi mawazo yenu kwa mawazo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nendeni mkayaseme wenyewe. Ngojeni tume ije mkayaseme. La mwisho wananiambia, sasa unahisi vipi hii kitabu tukampe makamu wa kwanza, makamu wa pili? Nikaambiwa amueni wenyewe. Kwani nyinyi mlipokuja kwangu mliniomba ruhusa mnipe hichi, mbona mmekuja? Amueni wenyewe, kafanyeni wenyewe. Wakaondoka, ahlan wa sahlan. Nasema mafupi, yako mengi. Makamu wangu wa pili alikuwa safarini Cuba. Makamu wangu wa pili Rais Balozi alikuwa Cuba. Aliporudi nikamwambia, ilikuja timu hapa kuniona na mawazo yao ya muundo wa muungano. Kamweleza yote ile kabisa. Ushapewa nakala yako ya maandishi? Akaniambia sijapewa. Nikamwambia chukua hii katoe photocopy. Balozi yule pale. Kweli uongo balozi? Kwa hivyo wanasema mimi nimebariki. Nimebariki nini? Mimi siwezi kubariki mawazo yao, nikataa. Na serikalini, katika vikao vya serikali niliwaambia wazi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna mawazo kwa katiba mpya. Mimi na Rais Kikwete hatuna mawazo. Serikali zetu mbili hazina mawazo. Tunataka mawazo ya wananchi, na nyinyi ni sehemu ya wananchi, kasemeni. Wananchi washasema mawazo yao, na tume imeratibu. Ndio hii rasimu ya tume sasa. Tume imekuja na rasimu yake, kazi wamemaliza awamu ya kwanza. Sasa awamu ya pili ndio baraza. Sisi tumefanya maamuzi yetu. Tumeamua serikali ngapi? Mbili. CCM oye! Nilieleza msimamo wa serikali ya CCM wakati wa ilani ya uchaguzi, serikali mbili. Nikaeleza kuutunza na kuuhami muungano kwa nguvu zangu zote kwa serikali mbili. Mwaka 2010 wakati wa kampeni, katika ziara zangu za hivi karibuni nimeeleza msimamo wangu, msimamo wa chama changu kwamba ni serikali mbili. Mimi si mzui mtu na msimamo wake, hiari yake mwenyewe, lakini wasiniingize mimi CCM oye, wasiniingize mimi kwenye mambo yao, wafanye wenyewe mambo yao, wameridhika wenyewe, wanywe wenyewe. CCM oye! Mimi na chama changu na mambo yangu na sera zangu, na wao na mambo yao na chama chao, wana mambo yao na sera zao. CCM oye! Nasema wasitake kupanda mabega ya serikali kwa mabega yangu. Mimi nitaendelea kuwa mwadilifu, kuwa makini kwa ajili ya kuitetea Zanzibar, kuitetea CCM na sera zetu na mwelekeo wetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu na CCM wenzangu na ndugu wananchi, hayo ndio kwa kisemwa. Nataka mtembee kifua mbele. Mawazo yetu yako wazi, chama chetu kiko wazi, rasimu tutaizungumza, tutatoa maoni yetu, na chama chetu kimejiandaa kwa kila hali, kwa kila hatua. CCM oye! CCM oye! Nakushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Tutaonana siku nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وأهدنا ووفقنا إلى الطريق المستقيم، خصوصا خاصة في هذا CCM يا رب العالمين. ربنا زدنا علما فهما وتوبة في أعمالنا وزيادة في أرزاقنا. اللهم نور به بصائرنا وأبصارنا. يا اللهم اغفر المرحوم شيخ عبيد أمان كرومي معهم من المجتهدين في سنة 64. يا الله، إن كان محسنا فزد في إحسانهم، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل لهم قبرهم روضة من روضة الجنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وجعل له عافية وصحة سلمين بن عامر برحمتك يا أرحم الراحمين. وارزق له.